Na BBI ambapo injili ya kueneza BBI imefikia kaunti ya Garissa kaskazini mashariki ya Kenya siku moja tu baada ya kujadiliwa huko Sagana, kaunti ya Nyeri. Gavana wa Garissa amemwalika seneta wa Baringo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi ili kufanya mashauri na wenyeji wa kaunti ya Garissa. Tumpate mwanahabari wetu Hamza Yusuf na maelezo zaidi.
Kampeni za BBI zilielekezwa kaskazini mashariki katika kaunti ya Garissa, ambako wakazi wa sehemu hii wameelezewa hoja ya jamii ya wafugaji kuungana na kufanikisha lengo la BBI lenye faida kwao.
Hii document ambayo imetengenezwa na Mzee Haji na kamati na sisi zote iko mazuri sana ndani ya document, hasa kwa sisi wafugaji. 30% kwa ward itaenda tena kwa nani? Vijana. So vijana, tafadhali, kwa kila pembe ya Garissa ujipange, ujitayarishe, upate hizo.
Rais wa nchi hii alimpatia hiyo nafasi ya kuongoza wale ambaye waliketi kubuni mambo ya BBI. Mnajua hivyo? So heshima lake ambaye mungempatia la kumpatia Mzee Haji ni kwamba Garissa itakuwa kaunti ya kwanza kupitisha BBI.
Watu wa kaunti hii tulikuwa tumeuliza mambo muhimu mawili kwa mambo ya BBI. Ya kwanza ilikuwa sisi tupate kiti kingine cha ubunge huko Ijara, na sisi tulijipatia hiyo kiti kwa sababu chairman yetu na chairman ya BBI alikuwa Senator Mzee Haji. Mheshimiwa Gideon, tunataka utupangie tuende tumuone rais, tuende tuzungumze na yeye, tuulize hiyo kiti, na tafadhali, kwa sababu sisi tumesaidia nyinyi kupitisha BBI, na sisi tupate hiyo kiti yetu.
Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ni utata kati ya mpaka wa Garissa na Isiolo, uhasama uliochangia utovu wa usalama.
Historical issues cannot be resolved with a roadside declaration. I will repeat that. Na nataka hii ifikie Waziri Matiang'i. Hawa watu walikuwa wanaishi, they live side by side more than 30 years, more than 40 years.
Huku mvutano wa kuunga na kupinga BBI ukitokota, macho yaelekezwa katika mabunge madogo ya kaunti 47 kujadili rasmi BBI. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Haya yakijiri, mtazamaji, kinara wa chama cha Amani National